Mengi kwa host, ladies and gentlemen, please, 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 asante, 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 asante. Kama mheshimiwa mbunge anapiga makofi, we kaka kule nyuma vipi, mbona upigi makofi? Come on. Nafurahi sana kuwa hapa, nafurahi sana kuwa hapa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa TZ.
Kazi endelee.
Yeah, shukran. Mara nyingi wawe nachapia huo msemo na wahukumu kwa jina la Jamhuri. Kuta watu. Sasa jamani, mimi nafanya comedy ila the intro it wasn't perfect. Jina langu la kwenye stage naitwa Hallelujah, right? Hallelujah ndio jina la kwenye stage. Ameni introduce ki corporate sana. Fredrick, inaonekana kama anakuja kutoa speech. Mimi siongei kitu chochote serious, mheshimiwa mbunge. Ni jokes. Why intro yake alivyo introduce kwanza naomba nipate picha hapa nitume kwenye group la familia, mama aone kama mwanae niko kwenye podium, you already know. Yeah. So hopefully by the end of this session watu mtaziassess C's zangu. Hopefully nitakuwa nazo hizo C's. Ladies, kama umekaa karibu na inabidi nije hapa ndo I think itakuwa better sasa hivi. Ladies, kama umekaa karibu na mkaka mwenye ndevu mwambie hey. Kama umekaa karibu na mkaka ambaye ana ndevu mwambie hey Zuchu. Ladies, kama umekaa karibu na mkaka mweusi mwambie usilolijua ni usiku wa giza. Ladies, kama umekaa karibu na mkaka mweupe mwambie hi Shosti. Mwanaume unakuwaje mweupe? So, ladies and gentlemen, naitwa Hallelujah once again, anatokea Mbeya, na represent Cheka Tu, mimi ni mchekeshaji kutoka Cheka Tu. Hopefully I'm doing a great job kwa sababu tumetoka kupata wasaa wa zile C's tatu. Naona wanaume wanakaa, mbona kazi sioni hata moja. Tumekaa tukifikiria sana zile C's tatu. Shout out to madam ambaye ametupa zile vitu. Pia shukrani pia kwa zoezi tulilolifanya mwanzoni, nimeupdate phone book yangu kwa sababu mimi huwa na namba za watu wa kawaida sana, mama wa miogo, Sudi boda boda, lakini leo nimeupdate na mtu kutoka UN anaitwa Allen, ni mtu wa environment whatever whatever, so simu kidogo imeshtuka kuona kuna vitu vipya viko ndani. So leo nitajitahidi kidogo nizungumze vitu vya maana ukiachana na kuchekesha. Tuko hapa kwenye recognizing excellence and business and creativity. Mi naamini kwenye maisha tunastahili kujifunza. Yani kujifunza ni key ya kumove kwenye career yoyote ulionayo, sawa. Na mimi ni mtu ambaye najifunza kwa watu wa aina zote, wa aina zote. Haijalishi ni mtu wa level gani, whether ni mtu wa mtaani au mheshimiwa mbunge au CEO na nini. Kuna vitu mimi huwa najifunza hata ninapopiga story na marafiki zangu wa kijiweni. Kwangu mimi naamini kwamba watu wa kijiweni ni watu creative na watu confident sana kuliko watu wote ninaokutana nao, especially inapokuja swala la Kiingereza. Hivi unajua wauni ni watu ambao wanaweza wakaweka maneno yoyote ya Kiingereza kwenye story zao na yaka make sense. Lakini ukiangalia hayako sawa kidarasani, ila kwenye story unaona kama nimeelewa. Sijui wewe unakuta wamekaa kitaani anakuambia sikia. Akataka kuniletea pigo zake za kiflyover, nikamtuliza kibanseni bana. Nikamwambia oya we boya, usinichukulie mimi Bible study ujue. Ndakufanyia happy birthday to you. Mtaa mzima wanione mimi technical know how. Na watu wanaendelea kuelewa. Speaking of kujifunza pia, kitu ambacho nimejifunza wa Kenya, nimesikia kuna Kenyans here, right? Kenyan people, where you are? Kenyan people. Shout out kwa Wakenya jamani, wanatupiga gap sana kwenye Kiingereza. Na nadhani moja kati ya vitu vilivyosababisha watupige gap ni kwamba huwa wana practice sana. Ujue Kiingereza ili ukiongee vizuri inabidi uhakikishe una practice mara kwa mara Kiingereza. Most of us hatuongei vizuri Kiingereza kwa sababu huwa tunasikia tu ma movie, unaangalia movie, unasikiza muziki, afu huongei chochote. Na ndio maana siku ambayo unataka kuongea akili yako inakwambia jichanganye. Unajikuta hutaki kuongea neno kwa sababu akili inakwambia kabisa, hilo neno hapo hapo unaenda kukosea, unaenda kukosea. Kwa hiyo unakaa nao nini? So Wakenya wametuzidi sana kwa sababu huwa wana practice mara nyingi. Na mtu ambaye na appreciate sana from Kenya na ambaye pia huwa simuelewi most of the time ni Professor Lumumba. Watu mnamfahamu Professor Lumumba from Kenya? Professor Lumumba ana the most complicated English ever. Kipindi cha Magufuli aliwahi kutweet Twitter ya kumuhusu Magufuli. Kuna maneno aliweka, sisi kama Watanzania tunakaa tunasema, anamaanisha nini huyo baba?
Aliandika, kama nakumbuka sahihi, "The way President Magufuli is audaciously running Tanzanian government like a superfluous conglomerate is strictly scrumptious." Watu wamekaa unajua hamna mwanasiasa Bongo aliretweet hili. Kwa sababu mnakaa, you be like, anamdisi, anamsifia. Mnakuwa mpo hapa katikati, you don't know what's going on kwa sababu ya Kiingereza chake. So ili ku unlock hivi vitu kwenye business nini, nadhani English is the way to go. Inabidi tujifunze Kiingereza sana ili tu unlock global market. So kwa watu ambao mpo humu ndani, tuendelee kujifunza, ujue kwa tutumie mabando yetu positively ku Google vitu na nini kwa ajili ya matamshi sahihi. Tusitumie background za shule zetu kama excuses za kuto kujifunza Kiingereza. Mimi nina excuses nyingi za kuto kujifunza Kiingereza, lakini nilipambana. Excuse ya kwanza, sisi tuliwahi kufunzwa Kiingereza na mwalimu mwenye lafudhi ya Kinyakyusa. Can you imagine? Anafundisha Kiingereza lakini Kiingereza chake unasema, this mbona kama ni Nyakyusa this. Is this English? Alikuwa anaingia class ile like mmekaa pale, "Good morning, madam. Good morning. How are you?" "Fine, thank you, madam. Today I'm not in the good mood. I'm not in the good mood. If you make a noise, you will see. Oh, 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 oh." You'll be like, "Nah. Kwenye Kiingereza hamna oh. Come on, madam." So, excuse nyingine ni kwamba most of us tulijifunza Kiingereza kwa Kiswahili. Nadhani mnajua hayo mambo. Na ndio maana hata kwenye dictation tulikuwa tunasaidiana kwa Kiswahili. Ushakuwa kwenye dictation kuna mwanao nyuma anakuwa anakuuliza, "Amesemaje? Hii inaandikwaje?" Unamwambia oranges. Oh, BC iskre. Kinife, kinife. Tumekuwa tukisaidiana Kiingereza kwa Kiswahili, lakini tumefika hapa, we here today. So ni kitu kizuri sana, tuendelee kujifunza na update. Asante sana mheshimiwa kwa kufika hapa. Asante pia kwa Joe kwa chance, naomba apigiwe makofi. Joe anafanya kitu kikubwa sana hapa. Asante sana kwa hii nafasi. Kuna kitu nimenotice kwa MC aliyevaa green dress. Sorry, I didn't get your name. Unaitwa Jennifer. Kwanza alikuitaje Jennifer? Alright, tunazungumza Jennifer. Jennifer ana Kiingereza kizuri sana. Nimependa sana Kiingereza anachokiongea. Kuna namna unakaa, nimekaa na wanangu kule like, na ni kama tunahitaji subtitle. Natamani msome subtitle hapa mzioni. Amenikumbusha kuna mdada niliwahi kudate naye kipindi kile. Najiona tatizo ni kukosa sizi sasa. Baada ya kusikia nani semina ya madam. Nilikuwa na date na mdada mmoja hivi, ni mtoto wa kishua sana. Alikuwa ananifundisha maneno mengi sana ya Kiingereza. Alikuwa ananiambia, "Frederick, sio apartheid policy, ni apartheid policy." Hivi wangapi wamerealize kwamba ni apartheid saa hizi ukubwani? Unajua tumejazwa na walimu wa history, kila muda anatuambia ni apartheid policy. It's apartheid policy. Mtoto alikuwa anajua Kiingereza, anasema, "Frederick, sio achieve." Maana nilikuwa nasema nataka ni achieve material Instagram. Anasema sio achieve, it's archive. Ah, what? Mtoto wa Kinyakyusa sielewi archive. Kuna moja akasema, aliniambia moja ambayo siji kuisahau kabisa, alisema sio, aliniambia sio cucumber, ni cucumber. Pale ndo sikuelewa. Hivi unajua wazungu wanatuchanganya. Cucumber ambavyo ina spell, right? Ni cucumber, right? Kwa nini za mwanzo ziwe Q afu hizi ziwe K zinazofuata? Why? Kwa sababu sisi kwenye Kiswahili every time you see KU ni ku, right? Kila muda ukiona kuku, sio kuku, ni kuku every time. Lakini wazungu wana change change, mara wanakuja kushoto, mara wanakuja kulia. Why? Why? Sasa huyo mtoto alikuwa na Kiingereza kimoja kizuri sana. Nakumbuka na alikuwa na Kiingereza ambacho pia alikuwa na mbwembwe zilizopitiliza. Unafahamu kuna wale wadada wana mbwembwe kwenye R wanaweka W. Ushai kuona? Yanasema wewe, sio really, wewe. The reason why, the reason nini? The reason why I didn't do it. The what? Huyo mdada alikuwa na Kiingereza cha hivyo. Mimi nilikuwa namtania, nikamwambia, alikuwa anasema anataka kuwa mwandishi wa habari TZ. Nikamwambia, utaconfuse watu kwenye kusoma taarifa za habari kwa sababu wewe kwenye R unaweka W. Just imagine unaangalia hii ni taarifa ya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano. Rais wa nini? Anaweka RR, wa Jamhuri ya Muungano. Huyo mdada yeye alikuwa ni mzuri. Unajua kuna, when it comes to uzuri wa wadada, kuna uzuri ambao we can all agree on, afu na kuna uzuri wa Umeshapata vitu vyako, sijui umelewa zako, unaanza kuona she's beautiful. Sasa yule hakuwa hiyo ya kulewa, alikuwa ni very very beautiful sana. Hadi mimi kuna kipindi nilikuwa na doubt kwamba nimempataje huyu dada, kweli uchawi upo. Mimi nisiye na si hata moja. Niko naye hapa. Kwenye uandishi wa habari kwa uzuri aliyokuwa nao, nadhani angekuwa na confuse watu kingine tena. Unajua when you are extremely beautiful na nini, ukiwa umezidi sana uzuri, wanasema too much of everything is harmful or something like that. Kiingereza kinaanza kinataka kunikataa hapo. Too much of anything is harmful or something like that. So I think kwa uzuri wake angekuwa anasababisha wanaume wasio na character, sijui wasio na conscience, whatever, zile zote wasio na, wangekuwa hawaget message. Unajua sisi wanaume tuna ujinga fulani tusio na character. Kama mdada ni mzuri sana, hauget message anayosema, una mambo yako mengine. Kwa uzuri wa yule dada angekuwa anatangaza taarifa ya habari, let's say labda amekaa, anaweza akatangaza habari ya kusikitisha kabisa, ila reaction za wanaume zikiwa tofauti. Sio wanaume wote, lakini wanao lack characters na masi mengine yale yaliyobaki. Umekaa hivi, huyo mdada anasoma habari, huyo sasa, huyo mdada kwa uzuri wake, hii ni taarifa ya habari, watu 38 wamefariki kwa kukatakatwa na misumeno. Inasikitisha, lakini mtu asiye na character anatabasamu. Why anatabasamu? Kichwani anasema, huyu mtoto anaipiga anafaidi. Ladies and gentlemen, that was all. I'm Halleluyah.